بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darsa ya kitabu cha Al-Adab al-Mufrad للإمام البخاري رحمه الله تعالى، وصلنا في باب الغيبة وقول الله عز وجل: ولا يغتب بعضكم بعضا. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا محمد بن يوسف قال: حدثنا النضر قال: حدثنا أبو العوام عبد العزيز بن ربيع الباهلي قال: حدثنا أبو الزبير محمد عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتى على قبرين يعذب صاحباهما، فقال: إنهما لا يعذبان في كبير وبلى، أما أحدهما فكان يغتاب الناس، وأما الآخر فكان لا يتأذى من البول، فدعا بجريدة رطبة أو بجريدتين فكسرهما، ثم أمر بكل كسرة فغرست على قبر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما إنه سيهون من عذابهما ما كانتا رطبتين أو لم تيبسا. قال: حدثنا ابن نمير قال: حدثني أبي قال: حدثنا إسماعيل عن قيس قال: كان عمرو بن العاص يسير مع نفر من أصحابه، فمر على بغل ميت قد انتفخ فقال: والله لأن يأكل أحدكم هذا حتى يملأ بطنه خير من أن يأكل لحم مسلم. الله المستعان. Katika hadithi ya kwanza, hadithi ya Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, aeleza tukio lililotokea wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapita katika makaburi mawili. Wale waliozikwa pale walikuwa wakiadhibiwa, na aliyefahamu hili ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, innahuma la yu'adhabani fi kabirin, hakika hao watu wawili hawaadhibiwi kwa jambo kubwa. Imam al-Khattabi rahimahullah katika kueleza sehemu hii asema, innahuma lam yu'adhaba fi amrin kana yakburu alayhima au yashuqu fi'luhu law aradu an yaf'alahu. Hawa wawili hawakuadhibiwa kwa jambo ambalo ni kubwa kwa wao, maana wao waliliona ni jambo dogo, au kuwa ni uzito kwa wao kulifanya jambo hilo lilitaka kulifanya. Kwa hivyo wameadhibiwa kwa jambo ambao wao waliliona ni dogo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wabala, kwa hilo jambo ni kubwa wala sio dogo.
Ni jambo gani ambalo ni sababu ya wao kuadhibiwa? Qala amma ahaduhuma fakana yaghtabu an-nas, mmoja wao alikuwa akisengenya watu, kiwazungumza watu kwa mambo ambao hawayapendi kuzungumzwa juu yake. Wa amma al-akharu fakana la yataadha min al-bawl, kamzungumzia mwingine ambaye katika riwaya nyingine inayoeleza la yastatiru wala yatanazzahu min al-bawl, yani najis ya haja ndogo anapoikidhi humregelea katika mwili wake, na mtu akitizama aona ni jambo dogo hivi, haja ndogo peke yake ikirudi katika mwili wako ni katika sababu za mtu kuadhibiwa kaburini. Fadaa bijaridatin ratbatin, akaitisha kipande cha mti ambacho kilikuwa na unyevunyevu, majimaji, kitagaa, au bijaridataini, au vitagaa viwili. Fakasarahuma, akavivunja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma amara bikulli kisratin faghurisat ala qabrin, kisha akaamrisha kila kipande kikawekwa katika mojawapo ya yale makaburi mawili, kimoja upande mmoja, kimoja upande wa pili. Makaburi yote mawili akaweka kijiti kimoja. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما إنه سيهون من عذابهما ما كانتا رطبتين أو لم تيبسا، hawa watapunguziwa adhabu yao maadamu hivi vigongo vitabakia katika unyevu unyevu wake. Na hii ni kwa shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakapewa kiasi au muda huu peke yake kupumzishwa na ile adhabu. Wala haimaanishi kukiwa na maiti uende ukaanze kupanda vijiti. Wajuaje wewe kama waadhibiwa pale ndani ama hawaadhibiwi? Na kama ingelikuwa ni hivyo basi kungepandwa mti haswa pale, usingekuwa kigongo. Ushawasikia huku jamaa usema kiweka mti ule mti kila ukifanya hivyo usema astaghfirullah astaghfirullah, ndo adhabu apungua kule ndani, sio? Wala sio sunna eti utafute vijiti uanze kubandika bandika kwenye makaburi, wala haihusiani na hayo mambo. Hii ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa yeye aliwaombea shafaa wale, na maelezo mazuri utayapata katika Ahkamul Janaiz wa Bid'aha li Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, kwa sababu kuna riwaya kuwa vile vijiti alivipasua kwa katikati, wala si kwa upana, kwa katikati. Lau kama angelitaka vikue viwe miti asingepasua kwa katikati, lakini ni kile kiwango cha muda ambacho imekubaliwa shafaa ya Mtume sallama kuwa wapumzishwe na adhabu, kisha kikishakauka tena warejeshewa adhabu kama kawaida, waliyadhu billah. Umefahamu vizuri? Kwa hivyo watu wasitafute vigongo wakaanza kubandika makaburini, sema hii bwana tutamwombea istighfar. Nani ankwambia? Hakuna kitu kama hicho. Wala usitoe dalili wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, basi bandikeni na mabloki ya mawe, si vijiti tu. So kitu chochote cha msabih Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haihusiani na kumwombea istighfar nani? Maiti. Wala Mtume sallallahu hakusema hivi vijiti viwili vya waombea msamaha wa maiti wawili, na yatosheleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza haya maneno kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna yeyote katika masahaba aliyekuwa yuwajua kama hawa watu wawili waadhibiwa isipokuwa kwa habari ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale wanaofanya hivyo wakiitakidi hivyo wanavyosema wao ni kuwa wanasuu dhann na maiti yao kuwa iwaadhibiwa, sababu hili jambo hakuna anayelijua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Athar ya Amr ibn al-As radiyallahu anhu Alikuwa akitembea pamoja na kikundi cha wenzake. Famarra ala baghrin mayitin qad intafakha, kapita wakaona nyumbu maiti amefura. Faqal, akasema wallahi la an yakula ahadukum hadha hatta yamla batnahu, na apa mmoja wenu kumla huyu nyumbu mfu anayeanza kuoza mpaka ajaze tumbo lake, khairun, ni bora, min an yakula lahma muslimin, kuliko kula nyama ya Muislamu, yani kumsengenya Muislamu. Inna hadhihi an-nusus min al-Quran al-Karim والسنة النبوية فيها ترهيب وإنذار من الغيبة. آية tuliyoisoma wala yaghtab ba'dukum ba'dha, Allah akakataza kusengenyana, na hadithi tuliyoisoma na athar tuliyoitaja ya Amr ibn al-As, vyote hivi ni kuogopeshwa na kuonywa kutokamana na tabia ya usengenyaji. Na tulitangulia kutaja nini maana ya ghiba katika darasa zilizopita, na pia tukabainisha katika ahadith tulizotangulia kuzitaja hatari ya mtu kusengenya. Allah subhanahu wa ta'ala sema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, akakataza watu kusengenyana. ثم ضرب في Quran هذا المثل المنفر من الوقوع فيها بقوله أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Mfano wa ajabu sana. Je, apenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake akiwa maiti? Ikiwa hilo jambo malichukia, basi pia muchukie kumsengenya. Anil insan la yuhibbu an ya'kula lahma akhihi la hayyan wala mayitan. Mwanadamu hapendi kula nyama ya ndugu yake, awe yuko hai awe amefariki. فإذا كان يكره أن يأكل لحم أخيه وهو ميت فعليه أن يكره الغيبة. Ikiwa yuwachukia kula nyama ya ndugu yake akiwa maiti, basi na achukie kumsengenya, asimsengenye ndugu yake Muislamu. Walghiba kama dhakarna dhikruka akhaka almuslim bima yakrahu, kamtaja ndugu yako Muislamu wakati hayupo pale kwa jambo ambalo hapendi kulisikia. Kwa hivyo ulimi uhifadhiwe na mtu ahifadhi mema yake, kwa sababu siku ya kiyama itakuwa ni mema yachukuliwe yapewe yule uliyemsengenya. Na mtu ahifadhi nafsi yake kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala bitarki ightiyab an-nas, kwa kuacha jambo la kusengenya watu, wa adam tatabbu' auratihim, na kutofuatiliza aibu za watu. Ukamkuta mtu atizama aibu za wenzake kisha akizieneza na kuzitangaza, fulani ana kadha, fulani kafanya kadha, huyu amesema kadha, kawa yosengenya. Wala yubahu min alghibati illa ma sabaqa dhikruhu min an-nasiha linnas min almubtadi'in, haijuzu katika usengenyaji isipokuwa katika yale ambayo tumetangulia kuyataja, kama kumuonya mtu dhidi ya mzushi, tahdhiri minhum min almurawwijina lilbid'a, kumtahadharisha ndugu yako kutokamana na mzushi na wale wanaoeneza uzushi.
Kadhalika at-tahdhir min almujahirin bilmaasi, pia yajuzu katika kusengenya mtu ambaye adhihirisha maasi, afanya uovu wazi wazi, yeye mwenyewe hajajihifadhi, hajajistiri, afanya wazi wazi. Kamuona mtu afanya uchafu kisha aje kutangaza mbele za watu, mimi jana usiku nilifanya kadha na kadha na kadha na kadha. Kesho wamuona ndugu yako atembea na yule mtu, e bwana, huyu mtu mimi nakuonya usitembee naye, amri yake hivi na hivi. Yeye mwenyewe hajajistiri. Kwa hivyo kumtahadharisha ndugu yako kwa namna ile haiingii katika huku tulikokutaja hapo. فليحذر العبد المسلم مما حذره الله عز وجل منه ومما حذره منه الرسول صلى الله عليه وسلم. Muislamu daima atakikana atahadhari kutokamana na kila alichokitahadharisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na katika yale ambayo ameyatahadharisha sana Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, alghiba, kusengenya, watatabbu' aurat almuslimin biduni haqq, kufuatafuata aibu za waislamu bila haki. Kullu dhalika la yaliqu bilmuslim, yote haya hayalingani na muislamu. Muislamu ajiweke mbali na mambo kama haya. Kuna watu wakikaa wao ni gumzo tu la kuhusu watu, waweza kesha mpaka alfajiri. Kuna mikao hiyo imewekwa special ya kuzungumza watu na kusengenya tu, ndio kazi yao. Na tulitaja katika darasa iliyopita haswa hii mikao ya uraibu. Kitu gani cha maana atakizungumza mtu wa uraibu? Wamekaa wapiga magati yao na marungi, kazi yao ni kumwangalia mwanamke huyu, wampita, wamzungumze, wamzungumze fulani, wamzungumze fulani. Tayari mikao yenyewe ya haramu, kisha juu yake wajiongezea madhambi makubwa zaidi ya kusengenya watu, bali na buht, kuwazushia watu mambo ambayo hawanayo katika mikao kama hayo. Kwa hivyo badala yake khairun linnas an ya'muru majalisahum bilmudhakarati fi alfiqh والمذاكرة فيما هم قادمون عليه ولا بد من وحشة القبور ويوم البعث والنشور والجزاء على الأعمال. Bora kabisa katika mikao watu wakumbushane ilmu, watu wakae katika mikao wakumbushane jambo ambalo litawapata wala bud, maut, qabr, akhira, a'mal tutakazohesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yatadhakaruna fi masail al-ilm fayaqumuna min al-majlis وقد استفادوا علما وتقوى وتقربا من الله تبارك وتعالى. Watu wakumbushane ilmu kiasi cha kuwa wakisimama katika mkao kama ule watakuwa wameondoka na faida na ilmu na uchamungu na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala humtaja. Katika hadith qudsi يقول الله سبحانه وتعالى أنا مع عبدي ما ذكرني وتحركت بي شفتاه, mimi nipo pamoja na mja wangu maadamu yuanitaja na mdomo wake watikisika katika kunitaja mimi, niko pamoja na yeye. Waqala ta'ala fa in dhakarni fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhu, akinitaja mimi mwanadamu katika nafsi yake na mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Ni fadhila kubwa. Akinitaja mbele za watu na mimi nitamtaja mbele ya walio bora kuliko hao ambao ni malaika. Kwa hivyo watu waiamirishe mikao yao na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Na pia imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma jalasa qaumun majlisan la yadhkuruna Allah fihi illa tafarraqu an mithli jifati himar, hawatakaa watu katika mkao ambao hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wakiondoka ni kama wameondoka kutoka katika mzoga wa punda, kama wamekusanyika kwa ajili ya zoga la punda kisha wakaondoka. Na hawa ni wale hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kef wakiwa ndani ya ule mkao wafanye usengenyaji, bila shaka ni hasara kubwa zaidi. Alghibatu mar'a li'am, ndio sehemu au lishe za watu waovu, kama anavyosema Adi bin Hatim. ويقول كعب الأحبار الغيبة تحبط العمل. Naam. So, mtu anayesengenya amali zake huenda kwa yule anayemsengenya. Fadhali umsengenye baba yako na mama yako ikiwa wakusengenya. Kwa nini? Ili thawabu zako ukipokonywa apewe baba yako si bora, ama apewe mama yako si bora, kuliko uzichukue thawabu zako mpelekee mtu hahusiani na wewe chochote. Sikia fulani yule ulimsengenya, haya hizi hasanat zapelekwa kwake. ويقول الحسن البصري والله للغيبة أسرع في دين المسلم من الأكلة في جسد ابن آدم. غيبة ni yenye kuitafuna na kuimaliza dini ya Muislamu kuliko wadudu wanapomla mwanadamu, yammaliza dini yake. وقال سفيان بن عيينة الغيبة أشد من الدين، الدين يقضى والغيبة لا تقضى. Usengenyaji ni mbaya zaidi kuliko deni. Fadhali deni waweza kulipa, usengenyaji haulipiki mpaka umfuate umtake msamaha yule uliyemsengenya. ويقول سفيان الثوري إياك والغيبة، إياك والوقوع في الناس، إياك والوقوع في الناس فيهلك دينك. Kaonya dhidi ya usengenyaji na kuwakosea heshima watu katika kuwasengenya, kuingilia heshima zao, dini yako itaangamia. وسمع علي بن الحسين رجلا يغتاب رجلا أو رجلا يغتاب رجلا فقال إياك والغيبة فإنها إدام كلاب الناس. Na kuonya dhidi ya kusengenya. Idam nyi mwaita mboga kile kinacholiwa kile na mkate ama na sima, sio? Kusengenya ni kama mfano wa mboga ya mbwa katika binadamu. Yaani yule anayefanya usengenyaji ni mbwa katika wanadamu. وقال أبو عاصم النبيل لا يذكر الناس بما يكرهون إلا سفلة لا دين له. Mtu duni ambaye hana dini ndiye anayetaja wenzake kwa ubaya na kuwasengenya. Na malipo ya ghiba ni kama tulivyotaja katika hadithi, al-adhab fil qabr, adhabu katika kaburi. Innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin, amma ahaduhuma fayu'adhabu fil bawl wa amma al-akharu fayu'adhabu fil ghiba. Kwa hivyo ghiba ni katika sababu za mtu kuadhibiwa katika kaburi lake, waliyadhu billah. Kadhalika alfadihatu fi dunya. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال صعد رسول الله صلى الله عليه وسلم المنبر فنادى بصوت رفيع. Mtume صلى الله عليه وسلم alipanda juu ya mimbar akanadi kwa sauti ya juu kabisa. قال يا معشر من أسلم بلسانه ولم يفض الإيمان إلى قلبه لا تؤذوا المسلمين ولا تعيروهم ولا تتبعوا عوراتهم.
Enyi mliosilimu kwa ndimi zenu na imani haijafika katika nyoyo zenu, msiwaudhi Waislamu, msiwatie dosari na aibu, msifuate aibu zao. Fa innahu man tatabba'a awrata akhihi almuslim, yule anayefuatiliza aibu ya ndugu yake Muislamu, na kila mmoja ana aibu zake, tatabba'a Allahu awratahu, na Allah subhanahu wa ta'ala atamfuatiliza na yeye aibu zake. Waman tatabba'a Allahu awratahu yafdahu walau fi jawfi rahlihi. Kwa nyumbani kwako kule Allah atakufedhehesha kama unavyofuata wewe aibu za ndugu zako. Kuna watu ni kama wameandikwa kazi, kazi yake yeye kutafuta tu, anasema nini, afanya nini, anaingia wapi, anatoka wapi. Akimwona mtu ameingia mahali ametoka, atatafuta mtu ambaye alikuwa mle ndani, ankuja anunua nini, nyama gani anunua pale bucha, mimi najua yule anunua ile nyama mfupa ile dog meat yule ndio yule, sio yule nyama ya mbwa yule ndio yake. Wapata faida gani? Mketi mwenzako wamsengenya tu, asubuhi hakula yule, kwao no China kunazi wale, maneno kama haya. Wako watu watafuta lazima, yani aingie katika haramu, lazima ataka kuingia kwenye haramu. Ampata nini, antoka wapi, ansema nini, ankwenda vipi, vile hivi, basi ataje aibu za ndugu yake. Ah, basi ninapata nyeti bwana, kumbe yule bwana hivi na hivi na hivi, kumbe umwona avaa kanzu nzuri yule, hana lolote yule. Amwona mimi nashangaa, kanzu nzuri nzuri, kumbe hana lolote. Kumbe faida gani wapata wewe? Na wako watu ndio tabia zao, nyinyi mwafurahi kwa sababu mwajua wengi sana. Kuna mmoja yeye kazi yake yeye shekhe, mbona wewe wapenda mambo mambo? Ah, mimi sifuatilizi mtu bana, zaja zenyewe, nieleza juzi, zaja zenyewe tu kule niliko mimi naletewa, kwa sababu watu wakujua wewe mbea, kazi yako hiyo ya kupenda kufuata aibu za watu. Wallahi kuna watu ukikaa na wao daima hana faida yote ya maana, atazungumza yule fulani hivi, yule fulani. Wewe wapata faida gani? Mbona sasa tumpe thawabu zetu? Kwa nini ufanye hivyo? Kwa hivyo anayefanya hivyo, na katika riwaya nyingine katika Musnad Imam Ahmad, la taghtabu almuslimina wala tattabi'u awratihim, msiwasengenye Waislamu wala msiwafuatilize aibu zao, kwa sababu ukifuatiliza aibu za ndugu yako Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atakufedhehesha na wewe ndani ya nyumba yako. Hili chukua kuwa mwisho wa usengenyaji na uchunguaji wa aibu za watu wampelekea mtu katika kufedheheka. Na siku ukifedheheka wewe ndio yako itakuwa kubwa zaidi kuliko ile ambayo mwenzako ulikuwa watarajia aibike nayo. Almuhimu, hayo ni katika yale yanayofungamana na dhambi hii kubwa ya kusengenya, dhambi ya ghiba. Nasallallahu alafiyata wassalama. Biidhnillahi taala, katika darsa itakayokuja tutazungumzia halat tajuzu fiha alghiba, hali chache ambazo sheria imeruhusu watu kusengenya, ingawa hii ni kwa maslaha. Kwa hivyo tutazungumza ni sehemu gani ambazo sheria imeruhusu Muislamu kumtaja mwenzake kwa jambo ambalo alichukia, lakini kuna maslaha makubwa sana ndani yake, ndiyo sheria ikaruhusu. Hayo tutakuja kuyazungumzia biidhnillah taala katika darsa ya kesho idha ahyana Allah. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.